Mambo vipi? Mambo inakuaje? Kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Shona. Hii ni East Africa TV YouTube, East Africa Radio YouTube. Tuko tu hapa na sasa leo baada ya maneno mengi, maoni mengi mtandaoni, kuna vitu vingi sana hapa vimetokea hizi wiki mbili tatu kwenye upande wa burudani, kwenye kiwanda cha burudani kwa ujumla wake Tanzania, lakini sio burudani peke yake. Tunaongelea muziki ambapo moja ya vitu vikubwa ambavyo vimetokea ni ikiwemo pia na Bongo Star Search, ikiwemo pia na tuzo za Trace Muziki ambazo kwa mara ya kwanza zimekuja kufanyika hapa East Africa, na sio East Africa, zimefanyikia Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kikubwa kwa sababu zimekuja tu hapa mlangoni kwetu. Kwa hiyo natumai wadau wa muziki, waandishi wa habari na wote ambao tumehusika kwa namna moja au nyingine kwenye maandalizi ya zile tuzo, kuziongelea, kuzipa promotion, kuhudhuria kwenye tuzo, tumejifunza vitu viwili vitatu, kwa sababu ni kitu kikubwa, ni tuzo ambazo hatujawahi kupata nchini kwetu, hatujawahi kuandaa tuzo kubwa kama zile. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumeandaa tuzo kubwa kama zile. Kwa hiyo hiyo pia sio story ambayo mimi nimekuja kuizungumzia hapo. Nilichokuja kukizungumzia kinahusiana na Trace, lakini pia hakijatokea kwenye Trace. Ilikuwa kwenye Bongo Star Search ambapo producer nguli wa muziki, mzalishaji nguli kabisa wa muziki, tunaita wale ma notorious ma producer wale wa mwanzo kabisa, wale kizazi cha kina P-Funk, na tunazungumzia Master J ambao kama wamekuja wakati mmoja hivi. Aliombwa maoni yake kuhusu zile performance ambazo wasanii wetu wamefanya kwenye tuzo za Trace. Unajua kuna baadhi ya wasanii wetu walipata nafasi ya kufanya performance kwenye tuzo za Trace, ikiwemo Mario, ikiwemo Diamond, ikiwemo Harmonize, pamoja na wasanii wa nje akina Fally Ipupa alipata nafasi ya kufanya show pale. Rema alifanya show pale, alifanya show pale BN kutoka Kenya. Kwa hiyo baada ya zile performance maneno yakawa mengi sana mtaani kiasi kwamba kama mashabiki hawajalizishwa na kile walichokiona kwenye zile tuzo na utumbuizaji wa wasanii wetu haswa kwenye show za live performance. Kwa hiyo maoni yalikuwa mengi mtandaoni, maswali yalikuwa mengi, watu wanauliza nini shida wasanii wetu, mbona kama nchi jirani tu hapo Kenya ambao tunaamini tumewapita kwenye muziki, mbona kama wanafanya vizuri upande, sisi tunachelewa wapi? Umeona? Na kuna wengine pia ambao walikuwa wanaamini kwamba okay, Alikiba angekuwepo pale bana angetutoa kimasomaso Tanzania. Na wapo wengi ambao wanasema Alikiba ndo mkombozi wetu linapokuja swala la live performance, Alikiba ndo mkombozi wetu. Kwa hiyo maoni yakawa mengi mtandaoni, mijadala ikawa mingi sana mtandaoni, kwenye media na vijiwe mbalimbali vya muziki, vijiwe mbalimbali vya mambo ya kiburudani. Kwa hiyo na mimi bana nikaingia kwenye mafaili yangu bana, nikasema okay, ngoja na mimi nijiridhishe kwamba huyu Ali huyu anayesemewa kwamba angekuwa mkombozi wetu, je, ni kweli angekuwa mkombozi wetu? Kwa hiyo katika kusachisachi mafaili yangu nikakutana na dakika 10 za Alikiba kwenye show ambayo ilifanyika hapo Warehouse 2022, 2022, ambapo aliperform Alikiba, aliperform pia na mwanadada Ayra Starr kutokea Nigeria. Ile show ilikuwa inaitwa Lockin 255 ambayo ilifanyika Warehouse. Kwa hiyo katika kusachisachi mafaili yangu nikakutana na hizo dakika 10 za Alikiba, dakika 10 za moto sana kwangu. Lakini mimi nataka niwaonyeshe nyie hapo kwamba hizi hapa sasa ndio dakika 10 za Alikiba. Hizi hapa nimewaletea dakika 10 za Alikiba, afu nyinyi ndo mtajaji kwamba kweli Alikiba angetubeba kwenye hizi dakika 10. Kwa
Lockin 255.
Tukiwa na vibe hatunaga aibu.
Are you ready to party?
Kwa kitengo kwa kufika malengo, umeziba mapengo kwa upendo upendo, e Bwana wa mizengo, anzeni vikao
We mrembo na kujuza,
mama
nashukuru umekuza,
chana
sema pete na kutunza.
namba moja wote na umeshanzima
Yeah.
yolo
Yeah.
yolo
Yeah.
na umeshanzima
Your love, your love. Yeah.
mama yo mama
Yeah. Yeah. Your love, your love.
Amiso! Stand up! Stand up, stand up, stand up, stand up, stand up! Yeah, baba! Kama chani na udongo, kukukosea ningekupa kimondo na majungu ya kibongo na siyakatani ya kutibu inyongo no. Maana we mrembo na kujuza mama, nashukuru umekuza chana chema pete na kutunza namba moja wote na umeshanzima
Yeah.
yolo
Yeah.
yolo
Yeah.
na umeshanzima
Yeah.
mama oh mama yo.
Yeah. Yeah. Your love, your love.
Yep. Get it. Naanza na hii sifa yangu mkweli, ni sifa mingi na kwezi, sina makuzi, takupenda wewe, tampenda mama na baba yako na ndugu zako, takupa mapenzi mi shawaipewa, takosikie mwaradi. Tatizo lako sheri, unavyomstaajabishaga, unavyonipendaga kweli, roho inaniuma, wivu unaona, ninaumia, I'm in love wewe, nampenda sana. Tupendane, tupendane, penzi liwe sawa sawa, isiwe nusu na robo kwa kilo, penzi robo lingine ende kule, nataka yote mapenzi kwa kilo, tupendane kama mabata na mama na mama, na siku zote tuishi kwa furaha. Tupendane Bakongo, Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi na Rwanda na Zambia mpaka Mozambiki, Ghana mpaka Nigeria, Cameroon, Sudan mpaka Somalia, Afrika, Afrika nzima tupendane, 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 penzi liwe sawa sawa, isiwe nusu na robo kwa kilo, penzi Single, unachona my boss lady, you're my boss baby. Tena wife material, my honey bunny. Oh, my honey bunny wona bana. Wengine wote wanaachia ya. Honey bunny wona bana. Yeah, wengine wote wanaachia ya. Kupa mapenzi mimi. Tupendane, tupendane, penzi liwe sawa sawa. Isiwe nusu na robo kwa kilo. Penzi robo ingine iende kule. Nataka yote mapenzi kwa kilo. Tupendane kama mabata na mama na mama, siku zote tuishi kwa furaha. Yeah, baba. Say yeah, yeah. Nilimwambia sile yalikula akavimba kaja, mtoto mzuri aleza na yule jamaa mwenye mahela akaniacha na njaa na mwenye mata, yeye akaniacha nalia na Mola, aliwa leo nalia na ona yule alikupa wewe ndo kaninyima mimi, na kama riziki anatoa yeye basi nitakosa mimi, ila Mola ndo anayetoa tena kwa foleni, hata kama niko nyuma nitapata lazima. Asile ana maana yule, mimi na yule tulipendana yule, ale tushelele tushelele shele tushelele oh, ale tushelele shele tushele tushelele oh, ale tushelele tushelele shele tushelele oh, ale tushelele shele tushele tushelele oh. Aliwa kita aliwa leo oh, yulale kwenye lile shamba la hakuona uchungu kuizunguka nyumba yangu, ukatanda ukungu kwa penzi la madhurumu, anaye tena kamtema alikuwa hawara. Sema mimi na yule tulipendana, yule mimi na yule tulifunga ndoa, anatanga la kichanga kutwa kiguna njia na nani amperupia
Iende pasi na fadhila,
madhila anayopata nikimwona
namhurumia,
natamani arudi kwangu, ila kumwambia sio sawa. Mimi na yule tulipendana, yule mimi na yule tulifunga ndoa, maji ya mapenzi yalionyesha yalipanda mkondo yakaenda, na radi kapiga kumaanisha kwamba nilimpenda. Mimi na yule tulipendana, yule mimi na yule tulifunga ndoa.
Rockin' 255.